Very carefully.
Wote tusome hilo andiko kwa sauti kuu. 1 2 3.
Let us all read.
Rudia tena. Manake tunaongelea bloodline.
So we speak about damu.
Tunaongelea vizazi, chimbuko la ukoo. Kwanza niwaulize swali.
You now, let me ask you a question.
Kwa nini kinaitwa kitabu cha ukoo wa Yesu?
Why is it called the book of the genealogy of Jesus?
Kwani Yesu ni damu ya Ibrahimu?
Je, Yesu ni ukoo?
Kwa tafsiri tulionayo lazima atoke kwenye ile damu, azaliwe na mtu wa damu hiyo. Ni sawa si sawa? Maana Yusufu ndio damu ya Ibrahimu. Tutamuona hapo.
Joseph is the blood of Abraham.
Lakini Yesu sio damu ya nani?
But Jesus is not the blood.
Na Yesu anaitwa uzao wa Ibrahimu.
But Jesus is called a descendant of Abraham.
Kwa nini?
Why?
Unaweza kunijibu?
Can you answer me?
Sawa? Ehe. Je, Biblia inatudanganya hapa? Okay, tuendelee. Ehe. Ehe. Sawa. Umeona kwa nani? Eka doti hapo. Twende. Ehe. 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 Sawa. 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 Kwa nani? Kwa nani? Weka doti hapo tena. Twende. Aha. Sawa. Sawa. Weka doti hapo. Twende. Aha. Sawa. Aha. Aha. Sawa. Aha. Sawa. Manase. Sawa. Sawa. Aha. Aha. Sawa. Aha. Sawa. Aha. Sawa. Aha. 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 Sasa mambo sita ya ndani kuhusiana na genealogy hiyo.
Now, 6 things, deeper things about this genealogy.
Moja, uzao
1, generation
ni uzao wa mwanaume.
is a generation of man.
Si umeuona hapo?
Have you seen there?
Katika yote umeona jina linalotoka ni la mwanaume peke yake.
Everywhere, it's only the name of a man that appears everywhere. Somebody beget Isaac.
Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Isaac beget Jacob. Jacob beget Judas and his brethren.
Kitu cha kwanza cha kujua kuhusu uzao, men are responsible
The first thing to know about wanaume ndo wanahusika
to what we call uzao.
kwa kile kitu tunaita uzao. Amen.
Na ndio maana unaona wanatajwa hao wanaume.
That's why you see men only are mentioned.
Najua unajua kuna wanawake wametajwa, nitakuonyesha kwa nini wametajwa.
You see there are women also mentioned. I'll show you why.
Mbili.
Number two.
Namba mbili.
Number two.
Mungu alikuwa makini
God was very keen to choose a generation.
kuchagua uzao wa ulezi wa Yesu. Ukisoma lile andiko mwishoni kabisa, mstari wa mwisho anasema
If you read this scripture, the last verse, it says, Joseph, the husband of Miriam, who beget Jesus Christ.
ambaye Yusufu mume wake Mariamu aliyemzaa Yesu. For how genealogy issue was very sensitive, eh?
Namna gani issue ya genealogy ilikuwa ni ya sensitive.
To the maximum, God himself was very sensitive which generation will keep Jesus.
To a point that God was very sensitive where to bring Jesus.
Unajua ingekuwa ni kwa sababu ni kitu cha kilezi, si unampa yeyote.
If it was about just rearing, you could just give it to somebody.
Si kitu cha kiulezi.
To anybody.
Si mtu ambaye anatakiwa kulea. Leo nitakuonyesha siri nyingi sana.
Anybody that can rear. Today I'll show you many secrets why Joseph in the genealogy of Jesus, in the genealogy of Abraham,
Kwa nini ililazimu hadi Yusufu azaliwe kwenye genealogy ya Ibrahimu? Na kuna mchango gani wa yeye kuzaliwa kwenye genealogy ya Ibrahimu na usalama wa Yesu?
and what does it contribute for him to be born in this generation?
Cha kwanza tumekubaliana
The first thing we have agreed,
genealogy ya damu, si ndio? Inapita kuanzia kwa nani? Kwa wanaume.
it starts from men.
Tumekubaliana hiyo?
Genealogy starts from men, scripturally.
Scripture base, spiritual base and physical. Hata physical ukienda hospitali kutesti damu ni ya nani, they measure husband, right? And the DNA and they confirm is a man, the owner of a child. Huyu Yusufu je, ni bahati mbaya amekuwa kwenye uzao wa Ibrahimu?
Was it coincidence Joseph to pass through genealogy of Abraham?
No. God was very sensitive with this issue.
Mungu alikuwa makini sana na issue hii.
Na anatunza nini? It's still a bloodline issue.
He was preserving the issue of bloodline.
Iwe umezaliwa kwa kuzaliwa ama umezaliwa kwa kupewa jina, you are still in a problem. Hujawahi kusikia watu ambao wanaenda kununua ukoo wa mtu? Hivi vitu mliwahi kuvisikia?
Have you not heard of people who go and buy
Kuna watu ambao wanaenda kujifanya wa ukoo wa fulani, na ziko kanuni za kujifanya wa ukoo.
to buy a certain clan and their principles?
Wangapi wamewahi kusikia hivi vitu?
Yeah.
Mmewahi kusikia eh?
Yes.
Yeah, kuna watu wanakataa ukoo wao alafu wanaamua kuwa wa ukoo fulani.
There are people that reject their clan and they go to buy another clan.
But bloodly speaking, they are not from that tribe.
Kidamu, they are hawako katika hiyo damu.
But they deny their bloodline and they come to join
Wanaukataa mlolongo wao, wanakuja kujiunga kwenye mlolongo mwingine wa damu.
na bloodline nyingine. Sasa uwe ulikataa ama ulipewa, you are still suffering with that case.
So even if you rejected or you are given, bado utasumbuliwa tu na hiyo kesi.
Okay, ndo ni kile nilichogusia sasa ile nikasema kuna watu wamepewa majina ya
So I told you earlier, there are people that are given names of their mothers.
umamani. So utakuta kuna bloodline ya eneo hilo inakufuatilia.
So you will find kuna mlolongo wa damu hiyo that follows you because spiritually you have already sold yourself to that clan.
Kwa sababu gani? Kiroho umejiuza kwenye ukoo huo, umejitoa kwenye ukoo huo. Mtu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda wiki hii, labda kwa shuhuda mtaelewa.
One person was giving me a testimony.
Huyu mtu ananiambia hivi,
This person told me
kijijini kwao kuna mtu ambaye mwanaume mmoja alimpa dada mmoja mimba.
there was a man who impregnated a woman,
Yule baba akamkataa yule mtoto.
and that man rejected the child.
Yule mama kwa hasira
That woman with anger, he decided to hide the child.
akaamua kumficha mtoto na akaamua kumpa yule mtoto jina la kwao.
They decided to give that child the name of their family.
Yani kwa mfano mama yako anaitwa nani na nani?
Grace Paul Kabehewa.
Okay. Kwa mfano kama wewe mama yako angekuwa na kesi na wewe, anaamua akuite Michael Paulo, ndo angekuita kwa jina la baba yake. Spiritually is a curse.
Kiroho hiyo ni laana.
Now yule mama alipoona mwanaume amekataa mtoto,
So when the woman found that the man has rejected the child, what she did, she gave the child the name of her father, of her descendants.
alichofanya akaenda akampa mtoto jina la baba yake na la ukoo wake. This is a true story now.
Hii ni historia kweli.
Yule mtoto akawa anaendelea kukaa pale kijijini.
That child was still in that village.
Ukoo wa huyo mama ulikuwa ni ukoo wa kuendesha baiskeli.
The clan of that woman was the clan that normally drives bicycles.
Yani kazi zao.
Their works.
Unajua kule kwa Wasukuma baskeli ni kama daladala.
To Sukuma people, the bicycles are like buses.
Unakuta mwanamke amebeba wanaume wawili hapo mbele.
You find a woman carrying 5 men in a bicycle.
Waliokaa Geita wanajua ninachosema ni nini.
Those who have lived in Geita know what I'm speaking about.
Ni kazi kama kazi nyingine.
It is a work just like any other job.
Wanawake wana pumzi. Haleluya.
Hallelujah.
Ukoo wa huyo kijana aliyopewa hilo jina, ni kazi yao ni baskeli.
The clan of that young man, their work was just riding bicycles.
Hawawezagi kitu kingine chochote.
They cannot do anything else.
Yeye sio wa damu hiyo, lakini amepewa jina la damu hiyo, katafsiri ya kwamba tumekufungamanisha na bloodline hii.
He's not of that blood, but was given a name of her mother's bloodline.
Now, baada ya muda kwenda, yule baba akaja kutafuta damu yake.
Sasa, after some time, that man went to look for his blood.
Akaambiwa huyu ni mtoto wako.
And he was told, this one is your son.
Sasa ameshakuwa mtu mzima, amelelewa kwenye hiyo jamii.
But now he's a grown man. He was taken care in that community.
Akaambia ni kweli ni babangu, lakini mimi siwezi kufuata.
But he said, no, I cannot follow you.
Huku ndo kwetu, hata vyeti vyangu vya shule, vyeti vya ni kwetu huku.
This is my home. This is my home.
Babake sasa, yule baba ambaye yule mwanamke alikataa, genealogy yao ni genealogy ya matajiri.
The other father, their genealogy is of rich people.
Bloodline yao ni bloodline ya watu ambao umaskini haupo.
Ule mlolongo wao wa damu, they are people that they do not have poverty.
Hivi unajua kuna watu wengine umaskini hautawaachia, sio kwamba mfanyi kazi, mnajitahidi mno, lakini mpo kwenye bloodline ya poor people.
Others, poverty will not leave you because your bloodline comes from poverty.
Mtanielewa vizuri nitakapokuwa naanza kufundisha kesho namna umaskini unapita kwa njia ya damu.
You'll understand when I teach tomorrow how poverty passed through bloodline.
Hata tukakuchukua tukaupeleka Marekani, huko huko Marekani utaokota makopo, kwa sababu bloodline ya kweli inasema Yerua Mangi, huku hakuna mtu ambaye amewahi kushika hela.
Even if we take you to America, even in America, you still pick. Kwa sababu mlolongo, there is no anyone that has money.
So yule kijana baba yake bloodline yao
So that young man, his father, their bloodline, they are not people who are poor.
si watu wenye umaskini. Yule baba akajikusanya, akamwambia mwanangu, acha nikuwekee basi duka, achana na haya mambo ya baskeli utakufa.
And that woman told the son, let me just give you a shop. Leave riding bicycles.
Wakamwekea duka hapo.
They gave him a shop.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki ya kwanza, wiki ya leupe, akarudi kwenye baskeli.
The first day, the second, the third, first week, second week. He returned back to riding bicycles.
Kwa nini?
Why?
Bloodline aliyofungamanishwa nayo.
Mlolongo wa damu.
Kwani yeye amezaliwa kwenye hiyo bloodline? Hapana, lakini ametendewa jukumu la kuidhinishwa kwenye bloodline hiyo.
Was he born in that bloodline? No. But he was given a name in that bloodline. Do you understand now?
Umenielewa sasa? For the moment Mungu mwenyewe anaangalia,
Mpaka Mungu, when he looks, he says, where will I make Jesus pass?
Mungu mwenyewe anaangalia anasema nimpitishe wapi Yesu? Nampitisha kwenye ukoo wa Ibrahimu kuanzia akina Yakobo, nampitisha.
I will make him go through Abraham.
Na huyu Yesu anatakiwa alelewe, na analelewa na nani?
And this Jesus was supposed to be read by Joseph.
Na mzee Yusufu. Huyu Yusufu lazima kuna sifa lazima awe nazo.
This Joseph,
Mwe kusoma lile andiko anasema Yusufu alivyokuwa mtu wa haki.
have you read Joseph was a righteous person?
Hakutaka kumwacha Mariamu kwa siri.
He did not,
Do you think it is accidental?
no.
You are joking. The genealogy what he come from, it was a righteous genealogy.
Ukoo aliotokea ulikuwa ni ukoo wa haki.
Na Yusufu mumewe kwa kuwa alivyokuwa mtu wa haki. Unafikiri kwa bidii yake mwenyewe?
Because he was a righteous person.
Mwangalie Ibrahimu alikuwa nani?
Look at Ibrahim, how was he?
Mwangalie Yakobo alikuwa nani?
Look at Jacob, how was he?
Kama Yusufu, ingekuwa sio Yusufu ukapewa wewe na kuhakikisha huyo Mariamu ungemkata panga, ungemchinja.
If you are Joseph, you
You will be the one to say, Mariam, umenisaliti, pumbavu.
will say, no, I've already paid dowry for you.
Nimeshalipa na mahari ya kwenu. Ungeondoa kichwa.
You would have taken her head.
Leo nakuonyesha siri hii.
Today I show you this secret.
Biblia inaposema na Yusufu alivyokuwa mtu wa haki.
When the Bible says when Joseph was a righteous person,
Where does this righteousness come from? From his generation.
haki hii inatokea wapi? Is from his generation.
Mungu atavunja kila kifuatili cha kizazi kwenye maisha yako.
God will break any bloodline that follows you and bring another new bloodline in Jesus' name.
Ataleta kizazi kipya katika jina la Yesu aliye. Ni rahisi sana kusoma Biblia, kaa chini ukasema Yusufu
It is very easy to read a Bible and say Joseph was a righteous person.
alivyokuwa mtu wa haki. Do you know what make? Ni sawa na leo nitakuonyesha kilichomfanya Mariam awe bikira. Unajua ni nini?
Do you know what made Mariam be a virgin? Do you know what it is?
Unajua ni maombi peke yake. I'm telling you, it's not only prayer. The genealogy what he come from.
Haikuwa maombi tu yaliyomfanya Mariam kuwa virgin.
Sikiliza, Mariam ni mjomba wa Elizabeth. Elizabeth ni ukoo wa Haruni. Kwa tafsiri nyingine, Mariam anatokea genealogy ya nini? Ya Haruni.
Priests,
Genealogy ya Haruni yote ni kina nani?
makuhani.
Kwa hiyo sio kafikiri Yesu alizaliwa kawaida kawaida.
So don't think that Jesus was just born normally.
Which generation Jesus come from?
Kizazi kipi Yesu alipitia?
Hata mama anayezaliwa, anayemzaa ni ukoo wa kikuhani.
Even the woman that born him is a descendant of priests.
There is something they share.
Kuna kitu wanashare hapa.
Yusufu mlezi, sio mbegu, sio mbegu, mlezi.
Joseph is not a seed.
He come from this generation. Na hapo ndio kuna jibu kwa nini Yesu anaitwa.
Anatokea katika ukoo huu. That's where we have the answer why Jesus kapitia kwenye huo ukoo.
Pamoja na kwamba si baba yake kwa damu, lakini mlezi kwa ulezi.
Even if he's not his father by blood, but he's the one who took care of him.
Something was about to happen if that genealogy is wrong.
Kitu kingetokea kama hiyo genealogy ingekuwa ni mbaya.
Kila mwanamke aliyetajwa kwenye hii genealogy ya Yesu
Every woman that was mentioned in this genealogy of Jesus, it had its own feature specific.
kulikuwa na sifa ya upekee. Sisi tunajua tuna wanawake watatu wametajwa hapa.
We know there are three women that are mentioned here.
Amen.
Amen.
Wala hujamsikia hata Sara akitajwa.
You have not mentioned, you have not heard Sarah.
Eh? Umemsikia Sara akitajwa hapo?
Did you hear about Sarah here?
Kwani Ibrahimu alimzaa Isaka kwa nani?
Where did Ibrahim beget?
Kwa nini wasiseme Ibrahimu akamzaa Isaka kwa Sara? Alafu wanasema Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Uoni waliozaa nao wakitajwa ni sawa si sawa?
They do not show the women that they beget these people.
Lakini kuna wanawake maalum wanatajwa hapa.
But there are special women that are mentioned.
Wanawake wote waliotajwa kwenye hii genealogy kuna sababu ya msingi.
All these women that are mentioned in this genealogy, they had a special reason.
Amen.
Amen.
Mwanamke wa kwanza anaitwa Tamari.
This first woman is called Tamar.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari.
Judas beget Phares and Zara of Tamari.
Huyu ni wa kwanza. Je, unamjua Tamari alikuwa nani?
Do you know Tamar? Who was she?
Unamjua namna Tamari alienda akajitegesha kwenye kona akalala na baba mkwe wake aliyekuwa anaitwa Yuda,
Do you know how she slept with his father-in-law?
alafu akashika mimba?
And then she got pregnant?
Ndio huu uzao unaoitwa Zera na Peresi.
This is,
Wote walitoka, mmoja ametoka ameshika uzi na mwingine. Have you ever read that scripture?
yes.
So ukiona Biblia inataja mwanamke, kuna kitu cha pekee kinaonekana hapo.
So when you see a Bible mentioning a woman, there is a unique thing.
Now, unajua kuna hivyo wangapi ndo mara ya kwanza wanasikia?
How many people? This is the first time.
Nyoosha ili nisome kama wote okay, kwa sababu ya hao watu twende kitabu cha Mwanzo.
Let us go to Genesis.
Mwanzo sura ya 38. Hebu anza kuanzia mstari ule wa 6.
Genesis 38.
Yuda akamuoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza. Huyu ni bwana Yuda kwenye genealogy ile tumeisoma kule.
Yeah.
Yuda akamzaa nani? Peresi na kwa Tamari. Sasa huyu Yuda ndo tunamuongelea hapa. Tamari tunayemuongelea hapa sura iliyoingiliwa na Amnoni. Tamari tunayemuongelea hapa ni huyu Tamari alienda kujitega akalala na baba mkwe wake. Yuda akamuoza mke Eri mzaliwa wake wa nini? Na jina la huyo mke alikuwa anaitwa nani? Ndo huyu tunayemuongelea hapa. Na Eri mzaliwa wake wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa nani? Yaani nakuomba sana usiwe mbaya machoni pa Bwana. Na watu kama hawa kuna kitu Mungu anawafanya, Bwana akamuua.
Face of the Lord.
Yaani God himself decided to kill a guy.
Bwana akamuua.
Bwana alishindwa kumbadilisha.
Did God fail to change this person?
Alishindwa kumuonea huruma.
Did he not have mercy on him?
Alishindwa kumtetea.
Could he not defend him?
Angalia, naye Eri mzaliwa wa kwanza wa mzee Yuda, huyu Yuda tunayemuona amemzaa Peresi na Zera, alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Bwana akamuua. Huyu Mungu jamani,
This God,
mwambie jirani yako, huyu Mungu jamani
tell your neighbor, this God can kill.
anaua na anauisha. Nini kikatokea? Endelea mstari unaofuata. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo. Yaani baba mkwe sasa anamwambia ndugu yake, ukamuoe, ukamuinulie ndugu yako nini? Uzao. It's a issue of generation tena inaendelea.
Hii ni issue ya uzao inaendelea.
Kwa hiyo jamaa amekufa, hajamzalisha mke wake wala hajamwacha na mimba.
So the man died and did not have children.
Na nikupe siri, unajua kwa nini Mungu amemuua?
And why?
Anaokoa genealogy ya Yesu.
Why did God kill him? He's saving the genealogy of Jesus.
Nikwambie siri, huwezi kuyaingilia mapenzi ya Mungu kabaki kuwa hai.
You cannot interfere the will of God and still remain alive.
I'm telling you, kati ya kitu cha kujiepusha kwenye maisha yako, usiwe chanzo cha kukwamisha mipango ya Mungu, maana kabla hujakwamisha atakukwamisha wewe.
I tell you. Do not be a source.
Huyu jamaa Mungu anamchora tu, anamwangalia alivyo mbaya, anasema akileta kizazi kwenye genealogy.
This man, God just looked at him the way he was wicked.
Kwa tafsiri nyingine, yeye ndo alitakiwa akasemwe kwenye genealogy ya Yesu, lakini kwa ubaya aliyokuwa nao, God decided to kill him.
He was supposed to be mentioned in the genealogy of Jesus. But because of his wickedness, Mungu akaamua kumuua.
If you stand against any plan of God, he must take away your life.
Ukisimama kinyume na mipango ya Mungu, lazima atakuua.
He must. It doesn't must.
Lazima atakuua.
Tuna watu wengi wanakufa kabla ya muda kwa sababu wanapingana na makusudi ya Mungu.
We have so many people that die before time because they are against the will of God.
Saa zingine unaweza kufikiri ni mchungaji unapigana naye.
Sometimes you think you are fighting a pastor.
Saa zingine unaweza kufikiri ni kanisa unashindana nalo.
Sometimes you think it's a church you are fighting with.
Saa zingine unafikiri kiburi unamuonyesha mchungaji.
Sometimes you feel like you have the pride you show to your pastor.
Saa zingine unafikiri kiburi unamuonyesha kuhani, lakini unayepambana naye ni Mungu.
The pride. But the one that you are fighting is God.
Sasa Yuda anamwambia
So Judas told
aliyebaki, mdogo mtu,
the one that remained, the young one,
chukua mke ambaye ndio Tamari sasa, mchukue
take the wife. That is Tamar. Take her.
ukamnyanyulie mwenzako kizazi.
Yaani asije akawa amekufa na kizazi kaisha, ukalale naye umpe. Sasa angalia, Onani alijua ya kuwa huo uzao hautakuwa wake. Unaona? Akagundua mbona huu sio uzao wangu, sio mke wangu huyu.
Onani
Zamani manake mambo ya kurisishana. Ya, kuna watu wengine huku ni matokeo ya kurisi. Onani alijua ya kuwa kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini. Sasa alimwagia nini chini unajua wewe mwenyewe. Huyu jamaa naye alikuwa na matatizo. Ametengeneza tatizo lingine tena hapa. Yaani ukoo nao una jambo, sema amina. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Yaani manake huyu anayemwaga naye angetakiwa awe kwenye uzao wa Yesu. Sio kama unaona hii mbegu inavyoenda hapo. Naonyesha genealogy na matatizo mengi watu mnaokutana nao kwenye maisha because of genealogy issue.
naonyesha hii ni issue ya kiuzao.
Haya. Kuna mtu anatuambia sisi tunaomwagia tu chini unatushaurije? Ah, achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Wakati mwingine nione kwa siri. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwaga chini asimpe nduguye uzao. Angalia kinachofuata. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Kuna mpango wa Mungu unatakiwa utokee, lakini unakutana na watu wabaya.
And also, there's a plan of God that need to happen, but you meet bad people.
Na kuombea katika jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Kila mpango mzuri wa Mungu ukukute uko tayari.
Every good plan of God, may it find you, you are ready.
Kila mpango wa Mungu ukukute uko tayari.
Any plan of God, may it find you, you are ready.
Uwakute watoto wako wako tayari.
Find your children, you are ready.
Uikute familia yako uko tayari.
You find your family is ready.
Hebu mtu mmoja aombe ili ombi, e Bwana, mpango wako unikute niko tayari.